Watu wengi wanaenda kuombewa kwa habari ya biashara, kazi, uchumi, fedha, mahusiano, ndoa na kadha wa kadha. Lakini kwa nini wanafight kutafuta majibu kwa kipindi kirefu? Katika kitabu cha Yohana 5:14 Biblia inaniambia, baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu, akamwambia, angalia, umekuwa mzima na usitende dhambi tena, lisije jambo lile baya likakupata zaidi ya vile ambavyo ilikuwa mwanzoni. Kwa nini hauoni majibu? Aidha una biashara, aidha una kazi, aidha una elimu, aidha unataka kufanya vitu vikubwa na unazunguka huku na kule kutafuta majibu ya kile kitu ambacho unaomba kwa watumishi wa Mungu. Unazunguka kila mahali kutafuta majibu ya kile kitu ambacho unakitaka. Jibu ni hivi: time ambayo unaenda kuombewa, mtumishi wa Mungu anatamka neno juu ya maisha yako na kukuombea. Kumbuka, anapotamka jambo juu ya maisha yako, aidha ni una au ni ufunuo kwa ajili ya maisha yako. Ukiondoka mahali pale, jitenge na vitu vichafu, jitenge na vitu ambavyo vitaharibu kile kitu ambacho Mungu ame. Kwa nini hauyaoni matokeo? Umetoka kunenewa na kitu na mtumishi wa Mungu kwa habari ya mafanikio, kwa habari ya uchumi. Baada ya kutoka lile eneo, unaenda kwenye masengenyo, unaua kile kibali ambacho Mungu alikiongea kupitia kinywa cha mtumishi. Unatoka muda huu unaenda kuingia katika ulevi, katika uzinzi, katika dhambi ambazo zinaenda kuua kile kitu ambacho Mungu amekiweka kwenye maisha yako. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, majibu kuyaona ni kitu kirahisi sana. Mungu anachotaka kwenye maisha yako ni wewe kujitenga baada ya pale anapodhihirisha kile kitu kwenye maisha yako. Utazunguka maeneo mengi tafuta majibu ya kitu unachokitaka, lakini majibu hayazuiliwi na shetani wala mchawi. Majibu unayazuia wewe mwenyewe kwa sababu ya tabia au kuona mambo mabaya ni mambo ya kawaida. Kumbuka ulipoenda kuombewa, ulitamani mtumishi wa Mungu afungue uchumi kwa njia ya maombi, ulitamani mtumishi wa Mungu afungue ndoa yako kwa njia ya maombi. Ukitoka mahali pale, Yesu anasema tazama, usitende dhambi tena, lile baya lisije likakurudia likaharibu maisha yako, likaharibu lile kusudi ambalo Mungu alilikusudia ulipata baada ya kuombewa. Mungu na akubariki sana.